Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Kilimo Smart cha Azimio la Vijana Kagera. Hichi ni kipindi ambacho unapata elimu ya kilimo kupitia hapa hapa YouTube channel yako ya Azimio la Vijana Kagera. Usisahau kusubscribe account yetu ya Azimio la Vijana Kagera. Na leo nakupa kilimo bora cha papai. Unalijua papai wewe? Unajua tunda la papai? Ushawahi kulila au unataka kulipanda tunda la papai? Njoo tujifunze kuhusiana na kilimo cha papai na tujue tips za kuzingatia katika kupanda kilimo cha papai hadi tunamaliza kulivuna tunda la papai ni siku ngapi. Mimi naitwa Fiden Philbert, nikukaribishe katika Azimio la Vijana. Cha msingi usisahau kusubscribe, twende sawa kabisa. Papai ni moja ya matunda yenye virutubisho muhimu katika mwili wa binadamu. Wingi wa vitamini A na C kwenye papai kunampelekea tunda hili kuwa muhimu sana katika kinga ya mwili kwa binadamu. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa kula mara kwa mara papai kunaweza kukuepusha na maradhi mengi, kwa mfano maradhi ya mfumo wa damu kama vile moyo, kansa ya utumbo mkubwa na kadhalika. Mbegu za papai au uzalishaji bora wa zao la papai. Miche ya papai. Katika uzalishaji wa miche ya mipapai kuna aina mbili za mbegu ambazo huweza kutumika. Moja, mbegu za kawaida yani local seeds. Hizi ni mbegu ambazo huweza kukusanywa kutoka katika mapapai ya kienyeji. Aina hii ya mbegu ni vigumu kujua kati ya mbegu ipi ni dume, jike ama yenye jinsia zote. Hivyo itakulazimu kung'oa baadhi ya miche dume pindi itakapoweka maua, hivyo kuacha majike yenye jinsia zote mbili. Mapapai yenye maua ya kiume huachwa kwa uwiano wa 1.50 ya mipapai yenye maua ya kike. Mbili, mbegu chotara hybrid seeds. Hybrid seeds. Mipapai mbegu chotara aina ya mbegu ni nzuri kwa sababu mbegu zote huwa ni ya mipapai yenye maua ya kike na ya kiume pamoja na pia huchukua haraka na kutengeneza miti mifupi yenye uzao mkubwa kulinganisha na ile ya kienyeji, mfano Red F1, Malaika F1 na kadhalika. Kupima udongo. Mpapai hupendelea zaidi udongo unaopitisha maji na mzunguko wa hali ya hewa kirahisi na wenye makadirio ya pH 6.5. Inapowezekana, zuia kupanda mimea yako kwenye udongo wa mfinyanzi na wenye magadi. Kiasi cha maji kilichopo kwenye udongo huweza kuonyesha ukubwa wa matunda. Eneo lenye udongo wenye unyevunyevu mwingi huweza kutengeneza matunda makubwa na yaliyojaa maji maji, na eneo lenye unyevunyevu kidogo hutengeneza matunda madogo na magumu. Papai hauwezi kuvumilia upepo mkali, maji yaliyotuama pamoja na ukame. Maandalizi ya shamba. Jinsi ya kuandaa shamba inategemea na eneo, yani topography, aina ya udongo, vifaa na vifaa vinavyotumika kuhudumia shamba. Matumizi ya pembejeo. Zuia matumizi ya mbolea yenye chlorine, maana mipapai huathiriwa na chlorine wiki moja baada ya kuhamisha miche yako. Weka mbolea gramu 28 kwa kila mche. Tumia mbolea yenye phosphate kwa kiasi kikubwa, mfano 12.24.12 NPK. Baadhi ya hapo, kila baada ya wiki mbili weka mbolea yenye nitron kwa kiasi kikubwa, kiasi cha gramu 56 kwa mmea 20.10.10 NPK. Potassium inahitajika kwa maua na kuweka matunda, hivyo tumia mbolea yenye potassium kiasi kikubwa mara baada ya kuona mmea wako umeanza kuweka maua. Kiasi cha gramu 114 cha mbolea huhitajika. Fanya hivyo kila baada ya mwezi, mfano 12.12.17 jumlisha 2 NPK. Weka mbolea ya majani yenye virutubisho vidogo vidogo ikiwemo boron kila mwezi. Boron ni mbolea ya muhimu katika kupata matunda mazuri. Kupanda, panda mbegu moja tu kwa kila kiriba chenye udongo uliochanganywa vizuri na kujazwa robo tatu. Kisha weka viriba vyako vyenye mbegu chini ya kivuli, kisha mwagilia maji. Baada ya kumwagilia, unaweza kulizia kiasi kidogo cha kiuatilifu kwenye udongo wako ili kuzuia wadudu na fangasi wasiathiri mmea wako. Miche ya mipapai kabla ya kupandwa shambani, mbegu ya mapapai huweza kuchukua siku 8 hadi 15 kuchomoza toka kwenye udongo, hivyo hakikisha unamwagilia maji kila siku kwa kiasi. Usimwagilie maji mengi sana. Papai huweza kuhamishwa kutoka kwenye kitalu baada ya wiki 6 hadi 8. Nafasi kati ya nafasi na nafasi ya mmea na mmea ni mita 2 hadi mita 2.5, na kati ya mstari na mstari ni mita 2.5 hadi mita 3. Andaa mashimo yenye upana wa urefu wa sentimita 60. Tenga udongo wa chini na wa juu, kisha changanya udongo wa juu na mbolea ya samadi katika kurusisha kwenye shimo. Tanguliza udongo uliochanganywa na mbolea ya samadi chini na juu. Maliza na udongo ulioutoa chini wakati wa kuchimba shimo. Zingatia kiasi cha mmea huwa kati ya 1000 hadi 2000 kwa ekari, 400 hadi 800 kwa ekari. Kupanda mimea shambani baada ya hizo wiki 6 hadi 8, hamisha mimea yako shambani. Kazi ya uhamishaji wa mimea hufanyika wakati wa asubuhi sana au jioni ama kukiwa na mawingu ili kuzuia madhara ya jua kwa mimea. Dawa za kuua wadudu. Magugu, hakikisha unazuia magugu pia kipindi cha mwanzo ili kuzuia ushindani kati ya mimea na magugu kwa virutubisho na maji. Na pia zuia magugu kubeba vimelea na wadudu wanaoweza kuathiri mazao yako. Uvunaji. Hatua za kuvuna mapapai. Kitalu huchukua kuanzia wiki 1 hadi 6. Hatua ya ukuaji wa haraka baada ya kuhamisha shamba, wiki 7 mpaka wiki 16 maua na kuweka matunda, wiki 17 mpaka 21 kukua kwa matunda, wiki 22 mpaka 26 mavuno ya kwanza, wiki 37 na kuendelea. Uzalishaji. Maji ni sehemu ya umuhimu sana katika shamba ya mimea kwa kipindi chote. Maji ni ya muhimu sana katika kuweka maua, matunda na ukuaji wa matunda. Katika ukuaji wa matunda hakikisha unaweka lita 23 kwa kila mmea kwa wiki. Asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera. Hicho ni kilimo bora cha mapapai. Toka unaanza kutengeneza papai katika shina, katika mbegu, miche hadi kupanda na kuvuna. Kumbuka hizi ni tips za kulima kilimo bora cha mapapai. Mimi naitwa Fiden Filbert. Kama umependa, tuomba utoe comment katika video hii na tutaisoma. Kama unataka msaada kupitia vitu tofauti tofauti, toa comment, tutakutafuta kupitia namba zetu ambazo namba zako umeziweka hapo, tutakupigia simu au tutakutumia message na utaenda kuwasiliana zaidi. Mimi naitwa Fiden Filbert. Ingia katika description utaona maelezo yetu. Kama unataka kuwasiliana na sisi Azimio la Vijana Kagera katika kilimo, tukusaidie katika vitu tofauti tofauti. Asante kwa kuendelea kutazama, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuweka likes, asante kwa kucomment. Peace kwa muda huu. We out.